Kamili.
Mwambie Bwana unaweza
Weza yote.
Mwambie Yesu
Unaweza yote.
Kile nachojua
Ukiamrisha
Yesu unaweza, unaweza yote. Haleluya.
Unaweza yote.
Kile nachojua
Ukiamrisha vinakamilika.
Mwambie Yesu unaweza.
Unaweza yote.
Haleluya.
Unaweza yote.
Kile nachojua
Ukiamrisha vinakamilika.
Baba Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya neema ya kipekee. Asante Yesu kwa sababu ya madhabahu yako. Baba, tumeshuka mbele zako ili wewe Kristo. Ni wakati mwingine Baba, tuko madhabahuni pako Mfalme. Tunatamani uzungumze na maisha yetu siku ya leo. Baba, tunatamani utoe tamko juu yetu Kristo Yesu. Ni wakati wako Mfalme wa ulimwengu. Baba, zungumza nasi Mungu uliyeumba mbingu na ardhi. Tuko hapa watoto wako. Sema na maisha yetu sasa. Tumejikabidhi mikononi mwako. Katika jina la Yesu tumeomba tukiamini, wote tuseme amen.
Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya!
Amen.
Piga makofi ya shangwe na vigelegele, mwambie Yesu asante.
Hallelujah.
Haleluya. Haleluya. Karibu keti kwenye kiti chako kizuri cha muujiza. Horabosaka. Leo ni siku nzuri sana. Mgeukie jirani yako mwambie leo ni siku nzuri sana.
Leo ni siku nzuri sana.
Leo itakuwa ni siku yangu.
Leo itakuwa ni siku yangu.
Leo ni siku ya kuvushwa tena.
Leo ni siku ya kuvushwa tena.
Leo neno hili litakuwa ni la kwangu.
Leo neno hili litakuwa ni la kwangu.
Piga makofi kwa Yesu. Imekuwa in Jesus name. Haleluya. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu wote ambao mmekusanyika mahali hapa kwenye madhabahu hii. Mungu awabariki sana. Pamoja na mvua, lakini mmeona vema kuwepo mahali hapa kwenye madhabahu. Haleluya. Hebu jipigie makofi ya shangwe. Lazima utoke na muujiza wako leo. Mungu lazima akutane na wewe. Haleluya. Tuna kila sababu za kusema asante mbele za Bwana, tukimshukuru Mungu kwa ajili ya uongozi mzima wa kanisa. Hebu piga makofi kwa ajili ya uongozi mzima wa kanisa. Haleluya. Akiwemo mchungaji kiongozi, ongeza makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Wazee wa kanisa, Mungu awabariki sana, kazi yenu ni njema. Haleluya. Wakurugenzi wa madhabahu hii, Mungu awabariki, Mungu awalipe, awatendee mema. Haleluya.
Amen.
Wachungaji wote wa madhabahu. Haleluya. Hii ni neema ya kipekee kuwepo na wachungaji ambao wamejitoa na wamejitosheleza kabisa. Mbarikiwe sana. Haleluya. Wako pia mitume kwenye madhabahu. Mungu azidi kuwakumbuka na kuwainua kabisa kwa kazi njema ambayo tunaelekea kuifanya.
Amen.
Huu utakuwa ni mwaka wa tofauti sana. Haleluya.
Mungu awabariki, awainue sana, mmejitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Amen. Tuko kwenye mfungo wetu, tunamshukuru Mungu sana maana tunakusanyikaga hapa na mahali hapa panakuaga pazuri, watu wanaomba isivyo kawaida. Na wewe ambaye upo ujaja kwenye maombi haya, ni vizuri ushiriki. Mpaka tarehe 4 tutamaliza maombi yetu haya kwa pamoja. Haleluya. Kwa hiyo tunawakaribisha kila saa 10:30, saa 11 kasoro tunaanza maombi. Haleluya. Inapendeza sana tukikusanyika pamoja, inakuwa na nguvu. Sio nguvu tu, inakuwa na moto. Sio moto tu, inakuwa yani ni double anointing isiyo ya kawaida kuliko ambavyo ungeomba nyumbani kwako. Haleluya. Kwa hiyo hebu njoo uone, tunakuhitaji. Haleluya. Haleluya. Tumesema ni mwaka wetu huu. Kama ni mwaka wetu, tumeanza na Bwana, lazima Mungu aonekane. Haleluya. Basi hebu piga makofi ya shangwe na vigelegele kwa ajili yako wewe mtumishi wa Mungu, Mungu aliyekuamini kukalia hicho kiti cha muujiza, na wewe ni sehemu katika madhabahu yetu. Hebu mpigie Mungu makofi, ongeza kwa ajili ya Kristo. Haleluya. Haleluya. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya baba yetu kipenzi, baba yetu wa madhabahu hii, askofu wetu Dr. Joachim Peter Kimanza, anawasalimu katika jina la Yesu. Haleluya. Yuko kwenye maombi, lakini Bwana anaendelea kuzungumza naye kwa sababu ya alipata tu udhaifu kidogo, lakini Mungu anaendelea kuzungumza naye kwa ajili ya kanisa. Haleluya. Kwa hiyo tuendelee kumwombea na tuendelee kumwambia Bwana, ili atakapotoka na ile nguvu ya ajabu atakwenda kusababisha mambo kutokea kwenye maisha yetu, hata kama uchumi wetu ulikuwa chini, kwa sababu akitoka kwenye maombi atakuwa ni mtu mwingine. Haleluya. Kwa hiyo pokea hiyo neema kutoka kwa Baba na salamu za ajabu na za tofauti.
Amen.
Haleluya. Anawasalimu tena anasema nawapenda. Haleluya. Haleluya. Tunakupenda pia Baba. Amen. Kwa hiyo leo itakuwa ni Jumapili yako ya tofauti sana. Haleluya. Wewe sikia tu hiyo raha hiyo hiyo ndo ujue ni kwamba ni Jumapili ya tofauti. Amen. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Iko nguvu mahali hapa. Amen. Haleluya. Mpaka tunashindwa kuizuia. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Oh, iko nguvu.
Hallelujah.
Amen. Sijui
Sijui ufanyalo, sijui utendalo,
ila kile nachojua.
ukiamrisha vinakamilika.
Baba Mungu, tunasema asante kwa sababu ya neema yako. Asante Bwana kwa sababu ya madhabahu yako. Ni wakati mwingine tena wa kipindi cha neno. Baba, ninaomba uzungumze na maisha yetu. Baba, ninaomba uzungumze na kazi zetu. Baba, ninaomba uzungumze na biashara zetu. Baba, ninaomba uzungumze na afya zetu. Baba, ninaomba ukazungumze na kila mmoja mmoja, hata aliyoko nyumbani anayesikia sauti hii wakati huu, Bwana akainuliwe tena katika jina la Yesu. Zungumza nasi kupitia neno lako. Maneno yangu yasiwe maneno yangu, bali maneno yako yakafanyike katika kinywa changu kuzungumza na watoto wako. Ni katika jina la Yesu tumeomba tukiamini, na wote tuseme amen.
Amen.
Haleluya. Karibu kae kwenye kiti chako kizuri, kiti cha muujiza wako. Haleluya. It is wonderful.
Ninasikia ni nzuri. Haleluya. Kuna mtu mmoja anakwenda kuinuka leo katika jina la Yesu.
Amen.
Wale waliokucheka wanakwenda kuaibika katika jina la Yesu.
Amen.
Wewe walioona ufai, leo kwenye ibada hii Mungu anakwenda kuonekana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kupitia mafuta ya baba yetu Joachim, naamini kabisa hili neno la leo limetoka kwenye madhabahu hii, lazima likafanye katika jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Yes. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo nitazungumza kitu kimoja kinaitwa kelele. Haleluya.
Amen.
Yaani anza kujibonyeza. Amen. Kelele. Kuna kelele nyingi za aina tofauti tofauti. Haleluya. Kuna kelele. Haleluya. Kila mmoja anajua kelele. Hapa tumezungumza, tumepaza sauti zetu. Kuna watu wamesikia ya kwamba mahali hapa iko nguvu ya Mungu. Kuna watu kule nyumbani saizi wanatamani kuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya sauti hizi ni kelele pia.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Yawezekana kuna kelele inakuboa, lakini inasababisha hadi ufanye kile ambacho si sahihi kwa sababu ya kelele. Haleluya. Na kuna kelele inaweza ikaja kwako ikasababisha ufanye kitu sahihi. Haleluya. Tunaona hata kwa Samsoni, yule mwanamke alihangaika sana kumshawishi. Ilikuwa ni usumbufu wa kelele, ikamboa. Haleluya. Ikabidi afanye kitu ambacho Mungu hataki. Haleluya. Lakini leo nitakwenda kuzungumza kelele mbele za Bwana.
Yes.
Kuna wakati tunapaswa kupiga kelele kwa Bwana. Hatuna pa kupigia, hatuna pa kusemea. Tunapokuwa kwenye madhabahu, ndio maana tunapaza sauti zetu kwa Bwana, tunapiga kelele. Haleluya.
Hallelujah.
Walikuwa wamekaa kwenye nyumba wamejifungia, lakini zile kelele ziliwashawishi hata watu wa nje kuja kuangalia kwamba kwenye ile nyumba kumetokea kitu gani.
Ndio. Hallelujah.
Walipokuja kuona, wakakutana na Mungu aliye hai.
Ndio. Ndio.
Walipokuja kuchungulia, wakakuta kumbe ni Mungu anazungumza.
Hallelujah.
Nao wakapokea kile ambacho alikuja kufata.
Ndio.
Haleluya. Na kila mmoja alifurahi.
Hallelujah. Ndio.
Sasa leo tunataka hizo kelele kwenye nyumba ya Bwana.
Hallelujah.
Hatutanyamaza.
Yes.
Watasema nyamazeni, sisi tutapaza. Kadri wanavyotunyamazisha ndivyo sisi tunavyoongea.
Hallelujah. Ndio. Ndio.
Yaani bora wanyamaze ili sisi tunyamaze.
Yes. Ay, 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 ay.
Neno la Mungu likiwaka kwa mtu, yule mtu hawezi kujizuia.
Ndio. Yes.
Hata andiko limesema, nitawezaje kutulia ikiwa Bwana amenipa agizo?
Ehe. Wewe, hallelujah.
Nitawezaje kunyamaza kama nimetumwa kwa mtu mmoja kijijini?
Yeah, hallelujah. Ndio.
Nitawezaje kunyamaza ikiwa Bwana ameweka neno ndani yangu?
Nitawezaje? Hallelujah.
Nitawezaje?
Hey, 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 hey.
Haleluya. Lazima moto wake.
Yes.
Hii madhabahu haitabaki ilivyokuwa.
Ndio. Amen.
Naamini kabisa baba yetu akisimama hapa, moto utakaoondoka nao sio mwendo wa kawaida.
Yes. Ndio. Ay, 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 ay. Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Yuko Mungu katikati yetu.
Yes, God.
Yaani wakati Bwana anasema kwamba ukafundishe watu wangu juu ya kelele, nikajiuliza, mbona ikai?
Ndio. Ndio. Yes.
Haleluya. Yaani kelele inakuwaje? Haleluya.
Yes.
Saa ingine Bwana anasema njooni tuhojiane.
Ndio.
Haleluya. Mbona iendi? Haleluya. Ndipo akaanza kunipa utulivu. Ule utulivu ukaanza kwa Samsoni. Nikawa najiuliza, lakini kweli eh? Haleluya. Mzee Veda ananielewa. Kuna vitu vinakera mpaka yule mtoto unasema hebu chukua nenda bwana, usinisumbue. Kila saa Mzee Veda amelala, mtoto anagonga.
Baba, basi ile hela vipi? Anamwambia Bwana sina. Dakika 10 si nyingi, watoto nao hawaelewi. Haleluya. Anarudi tena, lazima mzee Veda atatoa tu. Amen. Sasa je, vipi kwa Mungu wetu tutakapomwendea tukiwa na kelele, tukamwambia Bwana sitoki hapa usiponibariki.
Amen. Zaidi. Yes. Ndio.
Yakobo mwenyewe akasema mimi sikuachii.
Usiponibariki. Yes. Yes.
Malaika akamwambia niachie Bwana, akasema sikuachii mpaka unibariki.
Ndio. Sikuachii mpaka unibariki.
Nimegundua wewe si mtu wa kawaida.
Yes.
Wakati anamng'ang'ania, ndipo malaika akasema kuanzia sasa utaitwa Yakobo, bali utakuwa ni Israeli.
Ndio. Ehe. Sasa. Yeah. Ay, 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 ay.
Haleluya.
Yes.
Kumbe naanza kujua. Haleluya.
Yes.
Naanza kujua kumbe kuna wakati tunatakiwa tung'ang'anie.
Ndio.
Yaani sitoki hapa, sitoki. Yaani mpaka mwezi huu nimalize mfungo, hata kama na vidonda vya tumbo, wewe nyamaza kimya, mimi nitafunga, nitakunywa uji jioni na nitakula chakula cha kawaida.
Ndio. Ndio. Yes.
Kesho mfungo ni pale pale Lazima shetani aogope.
Pale. Yes.
Tukidekeza hivi vitu tutaumia, tutaumia. Haleluya. Lazima tujue kabisa Mungu wetu yupo, anaishi. Anaishi kwa mtu ambaye ni king'ang'anizi. Haleluya. Yaani unang'ang'ania mpaka yeye mwenyewe anasema unaye ni kiherehere, lakini umepata nini? Haki yako. Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Somaji wangu wa damu, karibu. Marko 10:46 hadi 52.
Amen.
Kitaeleweka. Mwambie jirani leo kitaeleweka. Nahisi kabisa kuna watu hawaondoki mpaka maombi ya jioni kwa somo hili.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Karibu.
Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake, mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, akaketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Piga makofi kwa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Yaani hadi nimeshuka kwa sababu kuna jambo nimelisikia hapo na mimi mwenyewe ndo nimelisikia. Haleluya. Kumbe Bartimayo alitupa vazi. Haleluya. Hebu anza tena kusoma.
Wakafika Yeriko.
Wakafika Yeriko.
Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko,
Hata alipokuwa akielekea Yeriko akiwa na wanafunzi wake, mkutano mkubwa,
pamoja na wanafunzi wake, na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo,
mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji ambaye ni kipofu,
Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia.
Hapo kwanza weka koma.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu anapita, yuko na mkutano, hana habari ya Bartimayo. Wakati anaendelea na safari yake, kumbe kuna Haleluya. Yawezekana uko mahali hapa una shida yako binafsi, hakuna ajuae, wewe unajua. Haleluya.
Amen.
Lakini natamani kupitia andiko hili leo Mungu akuone kupitia sauti yako.
Amen.
Amen.
Ehe.
Amen. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema.
Weka koma. Haleluya.
Amen.
Aliposikia kwamba madhabahu ya Jesus Power
Ndio.
Yes.
kuna nguvu za Mungu, aliposikia hakutulia, alisikia taarifa za Yesu ya kwamba ni mponyaji.
Ehe. Ndio. Eh. Ndio. Yes. Ndio.
Alisikia taarifa za Yesu ya kwamba anaokoa.
Eh. Ndio. Ndio.
Alisikia viwete wanatembea, bubu wanazungumza.
Eh. Ndio. Ndio.
Alisikia.
Yeah, yeah.
Aliposikia nini kilifuata?
Ehe.
Alianza kupaza sauti yake na kusema.
Hey, weka koma.
Amen.
Haleluya. Aliposikia, mwambie jirani yake aliposikia, kama ulivyosikia.
Aliposikia.
Haleluya.
Amen.
Akapaza sauti. Kuna nyakati tunakaa kimya, kumbe kuna nyakati tunatakiwa tupaze sauti.
Amen.
Ndio.
Kuna wakati mahali pa kutulia, kuna wakati mahali pa kunyamaza, na kuna wakati mahali pa kupambana.
Yes. Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Bartimayo aliposikia kwamba yule mtenda miujiza ya kwamba atapita, mathalani Bwana alimwachia masikio yake, mathalani Bwana alimpa nguvu ya kutamka pamoja na upofu wake.
Ndio. Ehe.
Hakuangalia upofu, aliangalia nina nini mimi.
Ndio.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ushukuriwe Mungu kwa sababu wewe una miguu, una macho, una function kila kiungo chako.
Amen.
Sasa waza wewe uko mzima, Bwana si ataachilia baraka mpaka uchanganyikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu umegundua, umeiona njia, umefika. Haleluya.
Amen.
Ehe.
Akapaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu.
Hey. Hey. Hey.
Na wengi wakamkemea ili anyamaze.
Weka koma. Haleluya.
Hallelujah.
Yaani huyu Bartimayo aliposikia taarifa za Yesu ya kwamba anapita, Bartimayo akapaza sauti.
Ndio. Eh. Ndio.
Kumbe ndani ya sauti wako viherehere, wakamwambia nyamaza kimya.
Sauti. Ehe. Ehe. Kimya.
Kwa sababu ya udhaifu wake wakadhania yeye ni mjinga.
Eh. Ndio.
Akasema sitanyamaza.
Sitanyamaza.
Natamani mtu huyo awe ni wewe.
Hallelujah.
Usinyamaze, endelea kumuita Bwana katika shida yako, endelea kumuita Bwana kwenye maumivu yako, endelea kumuita Bwana.
Ndio. Sitanyamaza. Ndio. Ndio. Ndio.
Yamkini leo ndio hiyo siku ambayo Bwana anakuzukia.
Ndio. Yes.
Yamkini leo ndio hiyo siku ya kuponywa kabisa na kukomesha mateso yote.
Ndio. Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Bartimayo, watu wakamnyamazisha, acha kumsumbua mwalimu. Haleluya. Endelea.
Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu.
Hey. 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 Haleluya.
Hallelujah.
Amesoma kitume, akapaza sauti, akasema mwana wa Daudi, mwana wa Daudi, unirehemu.
Ndio. Sauti. Ndio. Udi. Udi.
Natamani leo tupaze sauti zetu, tumuone Yesu katika kiwango kingine.
Ndio. Hallelujah.
Muone Yesu anaweza kufanya yote.
Ndio. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Tumetoka kupaza sauti zetu, tumemwambia Bwana unaweza yote.
Ndio.
Ni kweli anaweza yote, yeye hawezi nusu nusu, akifanya anafanya
Ndio. Ndio. Yes.
Amina.
yote.
Yote.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaendelea kupaza sauti.
Sauti.
Ehe.
Yesu akasimama akasema, mwiteni.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Naona mitume wananiangalia, wanaitamani hii maiki. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Naona moto umewaka kwa mtu mmoja, ameshapata mafunuo.
Hallelujah. Ndio. Ndio.
Nimeona hiyo. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Yesu wakati anapaza sauti, Yesu akasema mwiteni.
Yesu. Ndio. Ndio. Mwiteni.
Haleluya.
Hallelujah.
Pamoja na wamekunyamazisha, heti kwa manabii hakufai.
Ndio.
Kwa manabii sasa hivi kila kitu ni pesa.
Ndio.
Kwani wapi uliona kitu cha bure?
Hapo.
Nikuulize swali, mafuta wapi uliwahi kupewa bure?
Hapo.
Si ananunuliwa dukani? Haleluya. Haya, hiyo chumvi wapi ilitolewa bure? Si inanunuliwa?
Hakuna. Ndio.
Mafuta ya anointing unaopakwa kwenye madhabahu wapi yalitolewa bure?
Hakuna.
Walinunua, yapo.
Ndio.
Ni pesa. Kila kitu ni pesa. Hapa tulipo, umeme tunaotumia ni pesa.
Pesa.
Jasho linalonitoka mimi natakiwa nilirudishe. Haleluya. Mpe Bwana makofi kwa ajili yangu.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Yeah.
Tunahitaji Bwana azungumze na maisha yetu.
Ndio.
Kila kitu ni gharama.
Ndio.
Wacha waseme kwa manabii namna gani, lakini wewe unayo siri ya kwamba neno la nabii ni sheria.
Ndio. Ndio.
Neno la nabii halibadiliki.
Sheria halibadiliki.
Neno la nabii, hata nabii akiwa mzee, lile neno linaishi.
Ndio. Ndio.
Hata nabii akitobolewa macho, lile neno linaishi.
Linaishi. Ndio. Linaishi.
Maneno yake yanakuwaga na nguvu.
Ndio.
Usiyumbishwe yumbishwe, usirudishwe nyuma.
Ndio.
Kwa manabii ndio kwenyewe.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapa ndiko kwenye Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumpate wapi mtu kama huyu?
Hakuna.
Haleluya.
Amen.
Yes.
Aliyejaa hekima,
Ndio.
amejiachilia. Wacha Mungu amkumbuke baba yetu.
Amen.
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 Wacha Mungu azungumze na maisha yake wakati huu.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunamhitaji.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ehe.
Yesu akasema mwiteni.
Yesu akasema mwiteni. Yesu asingesema mwiteni kama yeye hakuendelea kukaza.
Ndio.
Ni kweli wamekurudisha nyuma, ni kweli hauna nauli, lakini kupitia neno la leo Bwana akakukumbuke.
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu akasema mwiteni.
Amen.
Pamoja na wamemkatia tamaa, lakini yeye aliendelea kumkubali Kristo kwa Bwana na Mwokozi.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Yesu akasema mwiteni.
Amen.
Ehe.
Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka na kuita.
Wale wale wanafiki, wale wale wambea, wale wale waliomnyamazisha wakamfuata tena, wakamwambia njoo, Yesu anakuita.
Ndio. Yeah. Yes. Ndio.
Wale ambao walikurudisha nyuma, natamani wakuone ukiwa na baraka tena, natamani wakuone ukiwa na maisha mazuri, natamani wakuone ukiwa unaendesha gari lako.
Come on. Ndio. Hallelujah. Ndio. Ndio. Hallelujah. Yes, God.
Wale waliosema achana na manabii, ni wakati wa kulisikiliza neno.
Ndio. Hallelujah. Yes, God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ehe.
Jipe moyo, anakuita.
Hey.
Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu.
Hey.
Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini?
Hey. Haleluya.
Yes.
Napapenda hapo yule Bartimayo alipogundua Yesu ananiita, kitu alichofanya, alivua vazi la uchafu, alivua vazi la upofu, alivua vazi la kujikataa, alivua vazi la kuwekwa mahali pa chini, alivua umaskini, akaenda akakimbia kwa Yesu.
Ndio. Uh-huh. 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 Ay, ay, ay,
Yesu akamwambia, unataka nikufanyie nini?
Uh-huh. Nini?
Leo ni siku ya kuvua vazi, yale mavazi waliokuvika, vazi la ukahaba, leo tunalivua kwa jina la Yesu.
Ndio. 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 Tunalivua kwa jina la Yesu.
Vazi la Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Vazi la kukataliwa leo tunalivua kwa jina la Yesu.
Vazi tunalivua kwa jina la Yesu.
Vazi la kuachika leo tunalivua kwa jina la Yesu.
Vazi la kuachika tunalivua kwa jina la Yesu.
Vazi la kuwa mahali pa chini leo tunalivua kwa jina la Yesu.
Ndio, tunalivua kwa jina la Yesu.
Kila mavazi waliotuvika, mavazi ya damu leo tunavua, mavazi ya waganga kienyeji leo tunavua.
Yeye, yeye, ndio, tunavua, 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 tuvua hilo vazi.
Anza kuvua leo, tunavua kila mavazi leo tunavua.
Yes, tunavua prayer, kila mavazi yavue hayo mavazi tunayavua, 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 tunavua, tunavua kwa jina la Yesu.
Prayer, prayer leo tunavua. Anza kuvua kila vazi, vazi la magonjwa anza kuvua, tunavua, tunavua. Anza kuvua kila mavazi ya nguo za mitumba ambazo zimeleta mateso kwenye maisha yako, endelea kuvua, endelea kuvua.
Hayo mavazi tunayavua yanayotukwamisha, tunayavua. Yes, tunavua kila mavazi ya utumwa, tunayavua kila mavazi ya kukataliwa, tunayavua kila mavazi ya kushindwa, tunayavua kwa jina la Yesu.
Robo shantarabo rika yantarabo rima mama masaka, endelea kuvua. Leo tunavua, tunavua magonjwa haya mavazi. Oh.
Yakarabosha karaba. Endelea kuvua hilo vazi, mwana wa Mungu. Kila mavazi ya kushindwa tunayavua, kila mavazi ya kukataliwa tunayavua, mavazi ya kushindwa kuingia kwenye biashara tunayavua, mavazi ya kukataliwa kuingia kwenye ndoa tunayavua, kila vazi lililosimama kinyume na Bwana tunalivua, tunalivua, tunavua, vua, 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 vua.
Tunavua, tunavua. Yes, kwa jina la Yesu tunavua. Acha kujidagansi, acha kuvua, anza kuvua, endelea kuvua, endelea kuvua mateso, endelea kuvua kwa jina la Yesu.
Yeah. Tunavua kwa jina la Yesu.
Asante Yesu. Robo saka.
Yekerebo.
Ehe.
Yesu akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu.
Eh. Ehe.
Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini?
Eh. Yesu anauliza leo kwenye madhabahu ya Jesus Power, unataka akufanyie nini?
Ndio. Nini?
Yes.
Unapokuja mbele za Bwana lazima uwe na kitu.
Yes, God.
Unataka akufanyie nini?
Amen.
Unapokuja kwenye ibada lazima uwe na jambo. Na Yesu alijua kabisa kila atakayenifuata ana kitu.
Ndio.
Amen.
Hallelujah.
Unataka nikufanyie nini?
Nini?
Amen.
Akajibuje?
Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu akamwambia, unataka nikufanyie nini? Unataka gari zuri?
Ndio.
Lazima umfuate Yesu.
Yes.
Unataka nyumba nzuri? Lazima umfuate Yesu.
Ndio.
Unataka uzima tele?
Ndio.
Lazima umfuate Yesu.
Yesu.
Unataka nini? Chochote unachotaka lazima uje kwa Yesu.
Yes. Yes.
Kila unachokitafuta Yesu anakuuliza unataka nini?
Ndio. Ndio. Nini?
Haleluya. Bartimayo akasema, ninataka kuona, ninataka kuona.
Yes. Kuona
Ni wakati wa kuona tena yale magumu uliyopitia mwaka jana.
tena. Ndio.
Mwaka huu uone baraka zako.
Yes. Ndio.
Mwaka huu uone ushindi wako.
Mwaka huu. Yes, God.
Fungua macho yako ya rohoni ili umuone Kristo.
Yes, God.
Yesu ana vitu vyote.
Ndio. Ndio.
Maisha yako siyaweke rehani.
Ndio.
Fungua macho, mwambie Yesu, nataka kuona.
Ndio. Nataka kuona.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya. Akamwambia, imani yako imekuponya, ukapate kuona tena.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes, God.
Leo Bwana akakufanya kuwa mtu mkuu.
Yes.
Leo Bwana akakuinua ofisini kwako. Leo Yesu akakuinua kwenye biashara yako.
Amen.
Leo Yesu akatende makubwa.
Napokea. Yes. Napokea.
Watakao kuona
Napokea.
Inawezekana.
Yes, God.
Mathayo 15 mstari wa 21.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bandika bandua.
Yes.
Hapa moto. Haleluya. Lazima tuondoke tukiwa tumepata. Tuone mwaka huu kila tulichotamkiwa na Baba kimetimia kwenye maisha yetu.
Amen.
Niambie.
Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Sidoni, pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile.
Haleluya.
Yes.
Tumelisikia neno. Binti yake alipona tangu saa ile. Huyu mwanamke Biblia inasema alitoka pande za Tiro na Sidoni. Kama wewe uliotoka Mbagala, kama wewe uliotoka Sinza, kama wewe uliotoka Morogoro, kama wewe uliotoka hapo ulipotoka, ukija kwa ajili ya kumtafuta Yesu, huyu mwanamke yeye alipofika, naona tofauti kabisa. Yeye alipofika kwa Yesu, Biblia inasema huyu mwanamke hakutulia, huyu mwanamke hakunyamaza, huyu mwanamke hakujipa nafasi.
Ndiyo.
Alafu kitu ambacho namshangaa huyu mwanamke, hakwenda kwa shida yake, hakuwa anaumwa yeye. Biblia inasema binti yake alikuwa katika udhaifu, katika hali ya kufa. Haleluya.
Amen.
Kuna tofauti ya kwenda kama wewe na kwenda kwa hitaji la mtu mwingine. Haleluya. Huyu mwanamke alipofika hakujali umati wa watu.
Ndio.
Hakujali wingi wa watu.
Ndio.
Hakujali uchache wa watu. Yeye alichokifuata alijua kabisa, ninachojua lazima nipaze sauti yangu.
Ndio.
Nitakapopiga kelele kwa Bwana, lazima Bwana ataniangalia.
Hallelujah. Hallelujah.
Popote unapotembea, hata ukiitwa jina lako, lazima utageuka nyuma.
Ndio. Ndio.
Ndivyo Yesu anataka.
Ndio.
Tunapokuja mbele zake lazima tumuite.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Mwanamke akasema, sitaenda ilivyo kawaida. Haijalishi kuna liturujia, haijalishi kuna foleni ya watu wengi, lakini ninachojua ya kwamba leo mzigo wangu nitauacha hapa.
Yes.
Ya kwamba leo sitaondoka na ugonjwa huu.
Ndio.
Ya kwamba leo sitaondoka na chochote.
Chochote.
Iwe ni roho ya umaskini, nitauacha hapa.
Leo. Leo.
Iwe ni roho ya kukataliwa, nitaiacha hapa.
Leo. Leo.
Iwe ni roho ya kujeruhiwa, nitaiacha hapa.
Ndio. Hapa.
Sitaondoka mpaka kieleweke.
Yes, God.
Mwanamke akapaza sauti.
Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Ina maana alikuwa anawaboa wengine. Haleluya.
Amen.
Mpaka wanafunzi wakamfuata Yesu, wakamwambia Yesu, mwambie huyu mama anapiga kelele nyumba yetu, anyamaze kimya.
Kimya.
Haleluya.
Yes.
Kitu cha tofauti, Mama hakujali, pamoja na wamesema hivyo, yeye aliendelea kukaza sauti yake, akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu, maana binti yangu amepagawa sana na mapepo, sitaondoka hapa.
Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Po. Ndio.
Yesu, lazima umponye binti yangu.
Yesu.
Haleluya.
Hallelujah.
Hatutaondoka hapa mpaka watoto wetu wawekwe mbele za Bwana.
Ndio.
Wanaporudi mashuleni, neema ya Bwana iwatunze.
Ndio. Ndio.
Wanaporudi mashuleni, watoto wa kichawi walioandaliwa wakiwaangalia watoto wako, moto wake, kila silaha itakayoinuka kwa mtoto wako siku ya leo, lazima madhabahu hii tuwasogeze watoto wetu mbele za Kristo Yesu, ili wakiingia shuleni neno litangulie ya kwamba mama yangu alisimama kwenye madhabahu, baba yangu alisimama kwenye madhabahu, lile neno likawatunze.
Ndio. Ndio. Ya ya ya. Ndio. Leo. Ndio. Yes. Ndio. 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 Hallelujah.
Haleluya. Kuna mambo mengi yanaendelea kwenye ulimwengu wa roho.
Ndio.
Huyo mwanamke fanya ni wewe. Haleluya. Tunahitaji kupaza sauti kwa ajili ya watoto wetu. Tunahitaji kupaza sauti kwa ajili ya uzao wetu.
Ehe.
Ndio.
Tunahitaji kupiga kelele.
Yeye.
Bwana atunze familia zetu.
Ndio.
Roho ya ushoga isiwe kwetu katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kila watoto waliopandwa mashuleni, watoto machokoraa, kwa jina la Yesu, watoto wetu wakatunzwe na Bwana.
Ndio. Ndio. Kwa jina la Yesu. Ndio. Kwa jina la Yesu.
Neema ya madhabahu hii iende na watoto wetu.
Amen.
Mwanamke akasema sitatulia.
Ndio.
Akaendelea kupaza sauti. Wale wakina Petro, Yohana, Yakobo wakasema huyu mama anapiga kelele.
Ndio.
Mwanamke akaendelea kupaza sauti, akasema Yesu, kadri walivyomnyamazisha ndivyo yeye alivyopaza sauti, kadri walivyomnyamazisha ndivyo alivyozidi sana.
Yesu. Ndio. Ndio.
Yesu, unirehemu mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa.
Yesu, unirehemu. Yes. Ndio. Ndio. Haya.
Hey.
Jesus.
Robo sakarabo. Yesu akanyamaza. Yawezekana mwaka jana ulimuita Bwana ukatoa sadaka zako, lakini Yesu alinyamaza.
Ndio. Ndio.
Ila unavyoendelea kupaza sauti, mwaka huu ni mwaka wa majibu.
Ndio. Ndio. Ay, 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 ay.
Mwaka huu ni mwaka wa kujiliwa na Bwana.
Ay, ay, ay.
Mwaka huu ni mwaka wa ushuhuda.
Mwaka huu ushuhuda.
Mwaka huu ni mwaka wetu.
Mwaka huu wetu.
Tutaendelea kupaza sauti, tutaendelea kupiga kelele, tutaendelea kumwadhimisha Bwana, tutaendelea kumsifu, tutaendelea kumwabudu, hatutanyamaza mpaka tuone.
Ndio. Kelele. Ndio. Yesu. Ndio. Hatunyamazi. Ndio. Haya ya.
Hey. Adamu, Yesu akanyamaza. Mwanamke akaendelea kupaza sauti. Yesu akasemaje?
Akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Ina maana yule mama hakuwa mkamilifu mbele za Bwana. Ndio maana Yesu alitamka habari hizo. Lakini huyu mama pamoja na dhambi alizokuwa nazo, yeye aliendelea kukaza, yeye aliendelea kumwita Bwana. Yeye akasema, Bwana unirehemu mimi pamoja na mtoto wangu.
Waka. Unirehemu.
Mathalani nimejua ya kwamba mahali nilipo niko mahali sahihi, niko na mkuu Yesu.
Ndio.
Najua kabisa tatizo langu litaondoka, najua kabisa mzigo wangu utaondoka, najua kabisa kwa sababu nimemkimbilia Kristo.
Ndio. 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 Utaondoka. Najua.
Maana nimegundua ya kwamba maandiko yanasema kila atakayemtafuta Yesu kwa bidii yeye anaonekana.
Ndio. Ndio.
Mwanamke akaendelea akasema, sitanyamaza, pamoja na
Sitanyamaza.
Akasemaje? Yesu
Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama ulivyotaka.
Haleluya.
Amen.
Natamani mwaka huu ongeza imani yako kwa Yesu.
Ndio. Yes.
Natamani mwaka huu imani yako ijae.
Mwaka huu ijae.
Natamani mwaka huu uone kabisa hakuna lisilowezekana kwa Mungu wetu.
Ndio. Ndio. Kwa jina la Yesu. Yes.
Umri wako umepita, unalalamika nitaolewa lini, lakini bado neno linasema ya kwamba hakuna neno gumu linaloshindikana kwa Bwana.
Ndio. Ndio. Ya kwamba
Kwa muhula wako utapokea mume, utazaa dabo dabo.
Hallelujah. Ndio. Ndio.
Ni kweli kabisa, umeambiwa wewe hutozaa, lakini neno linasemaje?
Yes. Yes. Ndio.
Kupitia kile kitabu cha Mwanzo 17 unamuona jinsi ambavyo Sara alikuwa ni tasa, lakini Bwana anamwambia Ibrahimu, uende mbele zangu ukawe mkamilifu, kwa sababu leo nitaweka agano na wewe.
Ndio. Ndio. Ayaya.
Bwana anatamani kuona agano na yeye.
Ndio.
Ni kweli unatafuta mume, ni kweli unatafuta kazi, ni kweli umefilisika, ni kweli kabisa, lakini una nini?
Ndio. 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 Nini?
Haleluya.
Amen.
Amen.
Agano hauna, kuomba kwenyewe hujui, kuja mbele za Bwana hujui, sadaka utoi, fungu la 10 ndo kabisa. Haleluya. Mungu huyo utampatia wapi? Hata ungeenda wapi, neno linabaki kuwa neno. Neno la Mungu halibadiliki, haligoshiki.
Amen.
Huwezi kulidanganya neno.
Ndio.
Amina.
Neno likitoka limetoka.
Limetoka
Na maneno yangu anasema yajae kwa wingi ndani yenu.
ndani yenu.
Ina maana kila unachotamka ni neno. Haleluya.
Yes.
Unataka maisha bora? Neno.
Love you, Jesus.
Unataka kula vizuri? Neno.
Neno.
Unataka kuendesha gari? Neno.
Neno.
Unahitaji mume mwema?
Nakupenda Yesu.
Neno.
Mke mwema?
Neno.
Huwezi kukwepa. Haleluya. Yesu akamwambia, imani yako ni kubwa, kwa sababu umezidi sana kuomba kwa bidii. Jumatatu uko kwenye madhabahu, Jumanne uko mbele za Bwana, Jumatano umewahi wa kwanza, Alhamisi wewe umefuta viti, Ijumaa madhabahu umeisafisha, Jumamosi umepamba vizuri, Jumapili wa kwanza kuingia madhabahuni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huyo Mungu kwa nini asizungumze na maisha yako? Huyo Mungu kwa sababu gani akuache nyuma?
Ndio. Ndio.
Lazima utakuwa namba moja.
Sure.
Jitahidi kuwa kimbelembele kwa Bwana.
Kwa Bwana.
Kadri unavyosafisha kwa Bwana, ndivyo Bwana anasafisha ya kwako.
Ndio. Ndio.
Amesema umeshakwisha kuomba, lakini kila unaloliomba yeye alikwisha kulijibu, lakini anaangalia imani yako.
Ndio. Ndio. Aya.
Hata kwa Mungu hauna nafasi, kwa sababu umekuta kiti kimewekwa, wewe umekaa tu.
Ndio. Aya.
Neno limeandaliwa, hata kupokea uwezi. Haleluya. Huyo Mungu atakujibuje? Mungu anamjibu mtu yule ambaye ni mtiifu. Madhabahuni unajua kabisa sina sadaka, sina chochote, bado ni mdhaifu wa mwili. Njoo kwenye madhabahu, mwaga maji hapa, sema Bwana, leo leo, kwa sababu umesema tukuite utaitika, nawe utatuonyesha mambo makubwa. Tena sio makubwa tu, utatuonyesha mambo magumu. Tena sio magumu tu, hata yale yasiyowezekana yanaweza kuwezekana.
Aya.
Kwa sababu ya udhaifu huu, leo nina Nitapakausha hapa.
Ndio.
Nahitaji Bwana unionekanie. Mimi na nyumba yangu, mimi na watoto wangu, mimi na uzao wangu, mimi na kazi yangu. Lazima Bwana aonekane.
Yes.
Chukua viti, peleka pale.
Ndio.
Toa kimoja kimoja. Unahitaji kujitesa kwa ajili ya Bwana.
Ndio.
Yeye aliteseka, alikubeba mgongoni, ukawa msalaba mzito, akaenda na wewe Golgotha.
Ndio. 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 Ndio.
Alipofika mahali alianguka chini, hakukata tamaa.
Chini. Aya.
Pamoja na kwamba unatenda dhambi kila mara, unahitaji msamaha.
Ndio. Ndio.
Akainuka akasema ni kweli, hawa watu wanatenda dhambi, lakini kupitia msalaba huu nitawainua tena.
Ni kweli. Msalaba. Tena.
Akaendelea mbele, akaanguka mara ya pili.
Ndio.
Alianguka kwa sababu yako, lakini bado hatuna adabu.
Aya.
Unatakiwa uteseke.
Ndio.
Beba kiti kimoja kimoja hadi viti 1000.
Ndio.
Anza kusafisha viti kimoja kimoja, tena taratibu, jasho likutoke, ndipo ujue hakika ya kwamba mwanaume alikubeba, mwanaume alitushindia, mwanaume akasema yote yalimalizika Kalvari.
Ndio. Ndio. Shinda. Ndio. Kwisha.
Haikutosha, alipoanguka mara ya pili akainuka tena, akasema huyu mwanadamu ni wa tabia za asili, hataweza kuacha, hataweza kutulia.
Ndio. Ndio. Tena. Ndio. Yeah. Aya.
Ili niinuke lazima nimkomboe tena.
Ndio. Aya. Ndio.
Akainuka tena, akaenda mbele, akaanguka mara nyingine.
Tena. Mbele. Nyingine tena.
Ni kweli tunakosea, lakini bado Mungu ni wa rehema,
Shekiripo. Ndio.
Hallelujah.
ni wa rehema.
Hallelujah.
Madhabahu inakuhitaji.
Ndio.
Hakuna madhabahu utakayotoa sadaka. Kuna madhabahu yako.
Ndio.
Kila mtu hapa anayo madhabahu, kwa sababu madhabahu ni mbili tu.
Ndio.
Madhabahu za giza na madhabahu ya Kristo Yesu.
Ndio. Kabisa.
Sasa unatoaga wapi sadaka zako?
Ndio.
Korabosaka. Ribosaka rabaku.
Riakarabosha.
Hey. Yesu akasema, wewe mama, imani yako ni kuu mno.
Ndio.
Pamoja na kukueleza yote, lakini bado umeendelea kung'ang'ana.
Ndio.
Pamoja na ninakukatisha tamaa, lakini bado unang'ang'ania.
Ndio.
Ni kweli unaugua, ni kweli umeambiwa una HIV, lakini ugonjwa wako usikufanye umkose Mungu.
Unang'ang'ana. Ndio.
Huo ni ugonjwa tu Mungu alisababisha ili uweze kuimarika ndani, ili uweze kujua ya kwamba yeye ndio huo uzima, yeye ndio huo ukombozi.
Ndio. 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 Ukombozi.
Oh, rabosa rika saka rabo ribobomosa riko yantarabo roko saka rabo.
Yekerebosha. Rika ya taraba. Yekerebo. Imasayaraba. Riekebosa.
Akasema wewe mwanamke umesamehewa.
Ndio.
Tangu wakati huu, sekunde hile, nukta hile, mwanamke aliporudi nyumbani akamkuta binti yake ni mzima.
Ile. Ile. Ndio. Haleluya.
Leo kuna uzima wa mtu mmoja.
Ndio.
Hata kama uliambiwa ya kwanza kwamba maisha yako ni duni, lakini leo kupitia neno la madhabahu unakwenda kuinuka, unakwenda kuinuka, unakwenda kuinuka.
Ndio. Kuinuka. Kuinuka.
Mzee Kamanzi, unakwenda kuinuliwa tena.
Kuinuka. Ndio.
Ni kweli kabisa.
Tena. Ndio.
Kiudhaifu unajiona mdhaifu, lakini kumbe Bwana anaangalia imani yako, akuone ya kwamba utamuacha, lakini umeendelea kukaza.
Ndio. Bwana imani, Ndio.
Lazima leo Bwana akuimarishe mifupa yako, utaondoka hapa ukiwa mzima.
Ndio. Aimarishe. Ndio. Kwa jina la Yesu.
Oh, rabosa ribosaka rabosa ribobobosa rikosaka rabo.
Shangilia Bwana Yesu kwa makofi mengi. Pigie mama yetu makofi mengi. Pigia Bwana Yesu makofi mengi. Endelea kumshangilia Jehova kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Robo saka.
Yes.
Oh, rika saka.
Riakarabosa.
Rika yantarabo.
Rimayantarabasa.
Ribobobobo saka.
Yekerebo.
Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 41.
Naye Eliya akamwambia Ahabu,
Naye Eliya akamwambia Ahabu, sema ehe.
Ehe.
Hey.
haya inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Rudia, mzee Kamanzi na mzee Veda wanaanza kukuelewa zaidi. Ehe.
Naye Eliya akamwambia Ahabu,
Naye Eliya akamwambia Ahabu.
haya inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele.
Ehe.
Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa. Naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, mpaka magotini. Kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu.
Unaona hapo kulikuwa na njaa. Pamoja na njaa ndani ya miaka yote mitatu, Eliya akamfuata akamwambia Ahabu ya kwamba kwea, anza kula na kunywa, maana leo sehemu ambayo hakuna mvua kabisa, leo kutakuwa na sauti. Pale ambapo kumekauka, leo kutakuwa na baraka tele.
Amen.
Pale ambako kulikuwa hakuna kabisa, leo kwa neno hili ninalokueleza wewe Ahabu, kwa neno hili ninalokueleza wewe Olen, wewe Epi, wewe Ana, kwa neno la leo ya kwamba pamoja na ukame, lakini leo hebu enda kula, nenda kunywa, nenda furaha, nenda sherekea, maana mwaka huu utakuwa ni mwaka wa kucelebrate.
Ndio. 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 Leo. Amen. Amen. Napokea. Mwaka huu.
Amina.
It.
Yes.
Baba amesema mwaka huu ni mwaka wa baraka.
Ai.
Sasa lazima tukubali ni neno la nabii.
Amina. Amina.
Ehe.
Naye akanena, enenda tena mara saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo.
Koma. Haleluya!
Amen.
Kuna nabii mmoja ameanza kunielewa.
Ndio.
Yuko mtume anahangaika pale.
Ndio.
Nimeshamuona.
Ndio.
Anatamani ili neno nimwachie. Lakini leo mimi ni mchoyo kidogo. Haleluya!
Hallelujah.
Akamwambia nenda, kaangalia juu.
Nenda.
Wakati nimepiga magoti kama baba anavyosema, niko huku ndani wanangu, lakini ninapotoka nitatoka na mambo mazito kwa ajili ya kuinua uchumi, kwa ajili ya kuinua taifa, kwa ajili ya kuinua maisha ya mtu mmoja.
Ndio. Ndio. Toka. Mazito. Uchumi. Amen. Amina.
Eliya akamwambia mjakazi wake, wewe nenda, baba ameniambia ya kwamba mama tangulia, kwa maana mimi leo nimetulia kwenye magoti.
Ehe. Nenda. Ehe. Tangulia. Leo.
Hii ni mara ya kwanza, lakini sitakata tamaa.
Haya. Ya kwanza. Ndio.
Akasema tena, nenda Jumapili hii, zungumza na wanangu, kwa maana naona ya kwamba mambo yanakwenda kueleweka.
Tena. Nenda Jumapili. Ehe. Ehe.
Eliya akamwambia mjakazi wake, nenda tena mara ya tatu, nenda mara ya nne.
Kueleweka. Ehe. Tatu.
Ni kweli umeomba sana, ni kweli umekatishwa tamaa, ni kweli wamekwambia haiwezekani, lakini wewe ng'ang'ania.
Nne. Ehe. Ndio. Ndio. Ng'ang'ana.
Tizama jinsi Eliya asingeachia njiani, nini kingetokea?
Ndio. Ndio.
Lakini akasema hapana, kulingana na magoti haya.
Ndio. Ehe.
Tena magoti hayakuwa chini, alikuwa juu ya mlima.
Ehe.
Ina maana alizama kabisa, akashuka mbele za Bwana, akasema inawezekana.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Leo nimeshamweleza Ahabu ya kwamba kuna sauti, leo tutasikia sauti hiyo.
Inawezekana. Ehe. Ehe. Ndio.
Akasema tena, nenda mara ya sita.
Ehe. Ya sita.
Alipoenda mara ya sita, akarudi kumkatisha tamaa, akasema hakuna kitu.
Sita. Ndio. Tu haya.
Nabii akasema haiwezekani. Ni kweli tumekuombea, ni kweli hauoni Chochote,
Ndio.
Ndio.
lakini kwa neno la nabii nenda tena mbele za Bwana.
Ndio.
Alipoenda tena mara ya saba, mara ya saba, nini kilitokea?
Tena saba ya saba. Yeah.
Na tazama, wingu linatoka katika bahari,
Yes.
Hey.
nalo ni dogo kama mkono wa mtu.
Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni kweli hauoni, lakini Bwana hajakuacha njaa.
Ndio.
Ni kweli hauoni, lakini unalala pazuri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni kweli hauoni, lakini lipo tumaini.
Tumaini.
Akamwambia wingu kama mkono, ya kwamba mimi ni mtume, ya kwamba mimi ni nabii, ya kwamba mimi ni mwinjilisti, ya kwamba mimi ni mwalimu, mimi ni mchungaji.
Yeah.
Kupitia mafuta ya madhabahu katika huduma tano, kanisa hili la kitume na kinabii, ya kwamba ndani ya wingu kama mkono, Eliya akajua kabisa hapa ni balaa, hapa kuna mafuriko.
Kama mkono. Ndio.
Yuko mtu ataweza kuvumilia kumiliki pesa nyingi sana, lakini akashuka chini akamwambia Ahabu, tandika punda, kimbia, maana ninaona baraka ya mtu, naona mafanikio ya mtu, naona orabosaka.
Chini. Ahabu. Ndio. Haleluya. Haleluya. Alivyoenda mara ya saba akakuta kalama tano zimesimama zikiwakilisha ukuu wa Mungu, zikiwakilisha upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Ule ishara ya kiganja, ile ishara ya kiganja ni kwamba Mungu ametukumbuka kupitia huduma tano ya kitume ikisimama namba moja ambayo ndio anayo baba yetu, naye kasimama kamtuma mama kama chombo aje asafishe njia. Baada ya maombi, akimaliza maombi, akimaliza maombi, ije furaha, ije furaha. Sijasikia kelele za mtu anayeiona furaha, sijasikia kelele za mtu anayeona mafanikio. Mwezi wa kwanza unaweza usiaone, mwezi wa pili unaweza usiaone, mwezi wa tatu unaweza usiaone, mwezi wa nne unaweza usiaone, mwezi wa tano unaweza usiaone, wa sita usiaone, lakini wa saba, lakini wa saba, kama Bwana aishivyo, kama Bwana aishivyo, Mungu wa mtume Joakimu anayempitisha anakopita, ana maana kubwa kwenye maisha yetu. Anapita ili leo sisi tuje tusimame, tusipite anakopita. Sikiliza mwana wa Mungu, huyu mama kwetu ni mwakilishi wa baba. Alizunguka dunia nzima, akafika akaona hapa ni kikomo, akaona hapa ni mwisho, akaona huyu anaweza beba mafuta yake. Leo hawezi kuja madhabahuni kwa sababu yupo kwenye maombi, ila huyu mama anaweza simama akalihudumia kanisa, akahudumia watoto, akanyonyesha kanisa, akanyonyesha watoto. Leo unaweza usinielewe kwa sababu unajua mimi ni stide, lakini Roho wa Mungu huwa anamtumia mtu kwa tofauti. Wewe ukikaa kwamba yule ni stide, Mungu atendee, atakuacha, shetani atachukua nafasi. Lakini ukiamini ili neno linatoka kwenye madhabahu, ukiamini,
Wakati nabii anamwambia wewe nenda tena mara ya kwanza, akaona haoni kitu. Mara ya pili akaona haoni kitu. Mara ya tatu akaona haoni kitu. Pengine ni imani yake ilikuwa inajaribiwa kupima ni uwezo wa kiasi gani anaweza akavumilia. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, wewe uliyepata kibali, uliyepata neema ya kukanyaga kwenye madhabahu, pengine mwaka uliopita ulijua Bwana atafanya, lakini umeona mambo ni magumu. Lakini nataka nikwambie mwaka huu 2024, Biblia inasema ya kwamba wa rohoni wataona vya rohoni. Namna ulivyoanza ni ishara ya kwamba Ilishindikana, iwe ni miaka 5 iliyopita, iwe ni miaka 3 iliyopita, lakini mwaka huu wawe wanataka wawe hawataki, lazima Bwana afanye. Iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye huduma yako, iwe ni kwenye mahusiano yako, iwe ni kwa watoto wako, lazima Bwana afanye. Nilipofika ile mara ya 7, inanikumbusha hata wana wa Israeli walipouzunguka ule ukuta Yeriko mara 7, ilipofika mara ya 7 wakaambiwa mtapiga kelele. Walipopiga kelele, my Lord, my God, ule ukuta ulidondoka.
Hallelujah.
Amen,
Hallelujah.
amen.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Yesu, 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 Yesu.
Amen. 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 Yes. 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 Yes.
Wafalme wa Pili sura ya 7 na ule mstari wa kwanza.
Ndio.
Soma.
Elisha akasema,
Sikilizeni neno la Bwana.
lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi,
Bwana asema hivi, kesho
kesho panapo saa hii,
panapo sasa hivi,
kipimo cha unga mzuri
kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria.
kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma
Walikuwepo watu wanne wenye ukoma
penye lango la mji,
kwenye lango la mji, wakasemezana wale wakoma,
wakasemezana, mbona tunakaa hata tufe?
mbona tunakaa hapa tufe?
Tukisema tuingie mjini,
Lazima tuende mjini, maana huko mjini
mjini mna njaa, mna njaa,
kuna njaa,
nasi tutakufa humo.
tutakufa huko mjini.
Nasi tukikaa hapa
Tukikaa hapa pia tutakufa hivyo hivyo.
tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Waashami,
Haya, twende tuliendee jeshi,
wakituhifadhi hai
wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu.
tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko,
Wakaondoka wale watu kabla ya mapambazuko,
ili waende mpaka kituo cha Washami.
ili waende mpaka kituo cha Washami.
Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami,
Walipofika mwanzo wa kituo cha Washami,
wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu.
kumbe hakukuwa na mtu. Hey.
Amen. Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami
Kwa maana Bwana alikuwa akiwasikizisha Washami
kishindo cha mienge ya magari
kishindo cha miendo ya magari,
na kishindo cha farasi,
kishindo cha farasi,
kama kishindo cha jeshi kubwa.
kama kishindo cha jeshi kubwa.
Wakaambiana,
Namuomba Mungu leo achilie hiyo neema juu yako popote utakapopita. Bwana akakufanya wewe kuwa mtu mkuu popote utakapokaa, watu wakakuone ya kwamba na wewe katika uchangiaji, na wewe unaweza kuchangia kwenye ukoo wenu. Waliokuona wewe hauna kitu, ya kwamba mpaka ongee mwenye kitu. Kuanzia leo tunapindua yule anayekuwa na kitu atakuheshimu wewe, kwa sababu wewe ni mpakwa mafuta. Hawa wanawake walikaa mahali ambapo wametengwa, mahali ambapo hawana msaada, mahali ambapo tumaini lao limeisha, lakini walipomwamini Bwana Nabii alishatamka ya kwamba kesho kipimo kizuri kitauzwa langoni, tena kwa Samaria unga mzuri utauzwa.
Kesho ndio, ndio, ndio,
Na wewe ambaye unasema ya kwamba neno hili haliwezekani, nakuambia hakika ya kwamba utaona wewe kwa macho, lakini utakula pesa zangu.
Ani kwa macho,
Mwambie huyo adui yako ya kwamba utaona kwa macho mwaka huu hautaisha mpaka utanipa heshima yangu.
ndio,
Kwenye ukoo wenu walikuona wewe ni wa mwisho, lakini mwaka huu kupitia neno hili lazima Bwana akutoe.
ndio, ndio, ndio,
Hatutabaki mahali pa chini tena,
Amen.
ndio.
tumekataa.
Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Wakoma wakasema tukikaa hapa, hapa kuna njaa, tutakufa tu.
Ndio.
Wacha twende kwenye yale makanisa wanaosema ya kwamba ndani ya makanisa ya mitume na manabii hakuna kitu, huko ndiko wacha niende nikafate kitu
Jesus.
Ndio,
kutoka kwao. Utakapotii lile neno utamshangaa Bwana.
ndio,
Mungu alipoangalia wakoma, wakoma wakasemezana, kumbe ni kwa sababu ya neno la nabii.
ndio,
Alishatamka ya kwamba leo mahali hapa kwenye mji huu, kesho unga mzuri utauzwa.
ndio, hapa,
Amen.
Yule akida akasema haiwezekani, sehemu yenye njaa watu wanatokosa watoto wao, sehemu ya njaa watu wanakula mavi ya njiwa, sehemu ya njaa kichwa cha punda kinauzwa pesa nyingi.
Kani, ndio, ndio,
Leo wewe unasema ya kwamba hapa kesho patauzwa. Hili neno haliwezekani.
Kani,
Nataka nikwambie shetani ya kwamba kesho hatutakuwa hivi, mwezi ujao hatutakuwa hivi.
kesho hivi, hivi,
Lazima tumiliki haki zetu.
kwa jina la Yesu tunapokea.
Neno la nabii lilishatoka ya kwamba tutafanikiwa, ya kwamba tutabarikiwa.
Ndio, ndio,
Nabii amesema kesho unga mzuri utauzwa.
kesho, ndio, ndio,
Jamaa akasema haiwezekani. Hata mimi ningelikuwepo Glory ningesema haiwezekani.
ndio,
Hata mzee Kamazi angesema hili neno haliwezekani.
ndio,
Kumbe neno la nabii baba ni neno la kuheshimika, ni neno la kupokea, ni neno la kwenda nalo.
ndio kabisa, ndio, ndio,
Kumbe hili neno la kinabii ni neno la ushindi.
ushindi ili
Kumbe neno hili linaweza kutufanya kuwa matajiri kesho.
kabisa, ndio,
Kumbe neno la nabii linaweza likainua watoto wetu.
ndio, haya,
Sijasikia mtu mmoja Mama Veda, kumbe neno la nabii linatisha kwa kweli.
ndio, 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 kesho, ndio, kesho, ndio, kwa macho, ndio,
Nabii akasema kesho, sio leo, kesho. Wewe si hauamini, utaona kwa macho yako, lakini kula utakula. Jamaa akasema haiwezekani. Kesho wakoma wakasemezana, jamani, kumbe kuna mgonjwa, hebu twende tukamuone.
ndio, ndio, ndio,
Wanapokuja kukuona wanakukuta unaosha vyombo, wanakukuta unawakaribisha, wanabaki kushangaa imekuwaje?
ndio, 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 imekuwaje?
Hey, adui zetu lazima wachomwe moto mwaka huu.
Ndio,
Adui zetu lazima walie mwaka huu.
kwa jina la Yesu,
Adui zetu lazima wagaregare, kwa sababu neno la nabii tumegundua ni kweli.
kwa jina la Yesu, ndio, kweli,
Nabii akasema kesho unga mzuri utauzwa sehemu ambayo hakuna hata mvua.
kesho,
Inawezekana kweli?
ndio, haleluya,
Haleluya. Hey.
Amen.
Bwana akazungumza na wakoma. Wakoma walijua wanaongea kama kawaida.
ndio,
Wakoma walijua kabisa sisi ndio tunaojadili.
ndio,
Kumbe alikuwa ni Mungu katikati yao. Wakasemezana, twende twende kwenye hilo jeshi la Washami.
twende,
Ni kweli Washami ndio wanaotuumiza. Ni kweli adui ndio anayekuumiza. Ni kweli yule jamaa ndio anayekuumiza.
ndio,
Ni kweli kabisa, lakini twende huko huko.
Ndio. Twende.
Akituhifadhi hai tutaishi, lakini akituua tutakufa vile vile, na hata tukikaa hapa tutakufa tu. Wacha twende, kama ulivyokuja kujaribu kwamba nione kweli nilivyosikia kwenye redio, nilivyosikia kwenye TV ya kwamba Jesus Power kule Temboni yuko nabii wa kizazi hiki, ataongea jambo linakuwa.
Twende. Ndio. Ndio. Ndio.
Ni kweli nimeona ushuhuda, wacha na mimi nikajaribu.
Ndio. Ndio.
Hujaja kujaribu, anza kuangalia unakoumwa, anza kutizama. Kama uliambiwa una HIV, nenda kapime.
Ndio.
Hili ni neno la kinabii, nenda kapime, utakuta ni negative.
Ndio. Kapime. Negative.
Walisema hauwezi, anza kujaribu, piga hatua zako, utaona Bwana anafanya.
Ndio. Ay. Ye.
Wakoma walivyojaribu wakasikia nguvu, kumbe Waashami wamekaa, wakaanza kusikia miendo ya magari, wakasikia farasi, wakasikia mitutu, wakasikia gari, yale ya vita yanakuja.
Yeke. Aya. Ndio. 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 Ndio.
Waashami wakasema, hawa jamaa wamealika watu kwa ajili ya kutudhuru. Oh, rabo sakarabo.
Yakarabo.
Haleluya.
Amen.
Washami walikimbia ili neno la nabii liweze kutimia.
Amen.
Ni kweli kabisa, nabii anaweza kutamka, lakini hatua zako Mungu anazihitaji sana. Mungu anahitaji imani yako. Mungu anahitaji, kwa sababu umekuja mbele zake, anataka asikie sauti yako. Haleluya. Sauti ya Washami waliposikia zile kelele za miendo ya magari, wakaanza kukimbia wenyewe kwa wenyewe. Biblia inasema ukiendelea kusoma, wale Washami waliposikia ile miendo ya magari, kumbe ni miguu ya wakoma, walikimbia, wakaacha hema zao, wakaacha chakula, wakaacha dhahabu, wakaacha mali, wakaacha kila kitu, wakiwa wanakimbia.
Ndio. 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 Ndio.
Waliobeba vitu vyao wakazidi kusikia sauti zaidi, wakatupa mali zao, wakakimbia mbele.
Ndio. Ndio. Ayaya.
Wakoma walivyoingia kwenye mji, wakala wakashiba, wakabeba vyakao, wakaingia ya pili, wakala wakashiba, wakaficha vyao, wakaenda ya tatu, wakala wakashiba.
Ndio. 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 Ndio.
Kama vile ambavyo leo umekuja kwa nabii, hakika utapona. Ndivyo ambavyo utafanyika ushuhuda kwa wengine.
Ndio. Kabisa.
Utawaambia ya kwamba yuko Mungu anaishi.
Shi.
Wakoma wakasema, tunawezaje kunyamaza na habari njema namna hii?
Ndio.
Nilikuwa na kansa, nimepona kwenye madhabahu. Sasa jamani, twendeni kwa Yesu pale Kimara Temboni Saranga, yuko Mungu anayeponya.
Ndio. Twende. Ndio.
Wakakimbia kwa mfalme, wakapeleka habari ya kwamba tumeshangaa, tumelikuta jeshi wazi, nyumba ziko wazi, kuna vyakula tele.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mfalme akasema haiwezekani, hebu ngoja nitume watu.
Haiwezekani. Ndio.
Akatuma watu, nendeni mkapeleleze. Wakakuta, wakashangaa, njiani vitu vimedondoshwa, wakachukua masufuria, wakachukua vyombo, wakachukua mchele, wakachukua unga, wakachukua.
Ndio. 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 Ndio.
Natamani adui yako aachie haki zako zote, adui yako aachie utajiri wako, adui yako aachie hicho kiti ofisini kwako, adui yako aachie.
Chia. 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 Chia.
Oh,
Yeke.
Samaria, kwa neno la nabii akida akakusanya vyote.
Yes. Ndio. Ndio.
Neno la nabii likaanza kutembea.
Ndio.
Neno la nabii likaanza kusafiri.
Ndio.
Muda ulipofika, tayari kila kitu kimekaa kwenye duka.
Ndio. Yes.
Watu wakaanza kuja kununua.
Yes.
Wakamkuta akida mlangoni ya kwamba wewe ingia, wewe usiingie.
Ndio. Ingia. Ndio.
Neno likamla, wakamkanyaga mlangoni.
Ndio.
Yule aliyosema haiwezekani alikufa.
Ndio. Yeah. Yeah.
Acha adui yako afe, kwa sababu anazuia baraka zako.
Kwa jina la Yesu.
Ni mwaka wa kuinuliwa sasa.
Ndio. Ndio.
Simama kwa miguu yako.
Simama.
Ribo saka rabo saka ribo yantarabo saka.
Riakarabo. Yekerebo sayaraba.
Hey, tunamhitaji Mungu.
Yes, God.
Mungu anatamani sauti yako.
Yes, God.
Biblia inasema, Yesu akasema, sema neno moja tu.
Ndio. Yes. Yes, God.
Sema neno moja tu.
Yes, God.
Neno moja tu.
Hallelujah.
Bwana anataka neno lako.
Yes.
Yeriko ni kweli ilifungwa.
Ndio.
Tena Biblia inasema ilifungwa kabisa.
Ndio.
Tena inasema hakuna aliyeingia wala aliyetoka. Ni kweli kabisa.
Hallelujah. Yes.
Yawezekana maisha yako yamefungwa.
Hallelujah.
Hakuna hata wa kukupa jambo.
Yes.
Hakuna hata wa kukupa 1000.
Yes.
Hakuna hata wa kukusalimia.
Yes.
Hakuna hata wa kukuletea kitenge.
Jesus.
Hakuna hata wa kukukaribia.
Okay.
Biblia inasema pamoja na Yeriko imefungwa, lakini Yesu akasema mtauzunguka huo mji wa Yeriko, sio siku moja, sio mara saba.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Alisema hivi, mtauzunguka huo mji mara ya kwanza, itakuwa ni siku ya kwanza.
Ndio. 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 Ndio.
Kesho mkiamka mtauzunguka mara ya pili, kimya kimya.
Pili. Ndio.
Utazunguka hivyo mara sita.
Ndio. Ndio.
Lakini ile mara ya saba mtakapouzunguka haitakuwa kawaida.
Ndio. Ndio.
Ni kweli umeomba mara ya kwanza, ni kweli umeomba mara ya pili, ni kweli umeomba mara ya tatu, umeomba mara ya sita, lakini mara ya saba unapoingia mbele ya madhabahu, Biblia inasema mtakuwa mmeshika pembe zenu, mtakuwa mmepiga vinanda vyenu, mtakuwa mnapiga vinubi vyenu, mtakuwa mna sauti zenu.
Ndio. Ndio. Pili. Tatu. Ndio. Saba. Ndio. Yes, God. Yes, God. Vinubi. Yes.
Mtakapofika mahali pale, lazima mtumie viungo vyenu.
Yes. Ndio.
Mtauzunguka tena ule mji mara saba, sio tena mara moja.
Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Ndio.
Ile mara ya saba mtauzunguka mara sita.
Ndio.
Ile mara ya saba mtapiga kelele, mtapiga tarumbeta, mtamshangilia Bwana.
Piga kelele. Shangilia Yesu. Shangilia Yesu.
Hizo kelele zitaangusha ukuta, hizo kelele zitaangusha maadui, hizo kelele zitafanya watu wajue ya kwamba yuko Mungu.
Shangilia Yesu. Kelele za shangwe. Kelele za shangwe. Yes. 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 Ndio.
Hizi kelele zitasababisha muujiza.
Ndio. Ndio.
Hizi kelele majirani watakuja kwa sababu utawagusa kule manyumbani.
Hizi. Ndio. Ndio. Ndio.
Aliye mgonjwa atapokea uzima akiwa nyumbani kwa sababu ya kelele.
Ndio. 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 Yes.
Kelele zetu zitamshtua adui.
Ndio. Ndio.
Arabosaka.
Riakarabobobobobobobobosaraba.
Ukuta ulianguka, haukuanguka? Tunazubaa wapi? Tunakwama wapi? Tayari neno limepita kwako. Haleluya. Robo saka rabo sika. Ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia wewe.
Haleluya. Ni wewe Jehova,
Ni